Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, leo basi tuko katika bunge la mwananchi Chokaa. Vile vile basi ningependa kushukuru kwanza kabisa wale watu wenye ambao wanajulikana kama vile wanabunge wa bunge la Jeevanjee wenye ambao tulikuwa nao katika shamba pale Hurlingham siku ya Jumapili, jinsi ambavyo mlivyo tambua bunge la mwananchi Chokaa. Vile vile mkasema kwamba siku ya launching mtakuja ili mkaweze kusaidia wanachokaa wakaweze kuwa na bunge lao. Kumbuke kwamba basi bunge hili sio la siasa peke yake. Iwapo uko na biashara, iwapo hauna kazi, unataka kuomba kazi, kuja hapa katika bunge la mwananchi Chokaa, omba kazi. Kuna baadhi ya wengine ambao ni madereva wamelala na lisensi zao kwa nyumba. Kujeni katika bunge la mwananchi. Bunge hili limetoa watu wengi tena zaidi. Kwa mfano, Omosh Wanawa alitolewa na bunge la mwananchi Jacaranda. Vile vile Gaucho alikuwa katika bunge la mwananchi katika upande wa Jeevanjee. Hivi sasa basi yeye ni mtu wapo. Basi kuna changamoto yote kule nyumbani, uko na mtoto ambaye amelemewa kidogo kimasomo shule, kuja katika bunge la mwananchi Chokaa hapa utachangiwa hata kama ni pesa kidogo. Vile vile basi uko na mgonjwa hospitalini pale, kuja ukaweze kusaidiwa katika bunge la mwananchi Chokaa. Hapa basi niko na mbunge hapa, ningependa akaanze na jina zake kwanza kabisa.
Kwa majina naitwa Peter, mkazi wa Chokaa.
Peter, katika taifa la Kenya, kumbuka kwamba basi siasa za mwaka 2027 hivi sasa zimeanza. Tuko na kinyang'anyiro cha urais pale, Mheshimiwa Ruto yuko pale. Vile vile kuna baadhi ya wengine wenye ambao wameweza kujitokeza kama Matiang'i, kutakuwa na kina Wanjigi na kuna baadhi ya wengine wenye ambao watakuja. Je, kama wewe mkaaji wa Chokaa uko pande ya Ruto bado ama namna gani?
Sasa kama mimi Peter, mi naweza sema bado niko upande wa Ruto na niko na masababu, si hata sababu kwa nini nasema bado Ruto atazidi kutuongoza, na bado kwa wale watu wote ambao wanataka kuwania kiti ya urais, bado naweza sema Ruto is the best.
Mbona wewe ukasema kwamba Ruto ni bora zaidi ya wengine? Kwa vile tukirudi nyuma kidogo miaka kama mbili, kuna wakati ambapo Mheshimiwa Raila alisema kwamba Mheshimiwa Ruto hawezi, hata iwe namna gani, Ruto hawezi ongoza katika taifa la Kenya. Lakini hivi sasa wewe ulikuwa mfuasi mkuu wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ni Raila mumefuata ama umeingia kwa Ruto kwa sababu pia wewe umeamua?
Siwezi sema ati nachagua Ruto kwa sababu ya Raila. Sababu inafanya nachagua Ruto, hatujakataa Ruto ni mbaya, na ubaya wake ni kitu ambaye anafanya sio ile kitu alituambia anaenda kufanya, ni hiyo tu. Lakini hizi vitu zingine mi sioni ubaya ya Ruto. Kwa mfano tukiangalia mtu kama Gachagua, Gachagua alikuwa impeached, na ukiangalia hivyo under the law, mtu mwenye amekuwa impeached haruhusiwi kusimama. Ye mwenyewe anasema anataka kuwania kiti cha urais, inamaanisha bado hajielewi. Ya pili, rais mstaafu Uhuru Kenyatta, tusiangalie tu ubaya upande mmoja, acha tuangalie rais ambaye alistaafu ubaya wake pia, alafu tu compare between these the two, naye tunaweza nini. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alituletea huduma namba. Kama wewe mwenzangu, hebu utuambie huduma namba inakusaidia nini kama saa hii?
Mimi huduma namba sio ni mahali popote pale inasaidia, bali ni pesa zilienda mingi tena zaidi.
Kitu ya pili, alibadilisha pesa. Ukiangalia ile 1000 ya kitambo na ile yenye alileta mpya, bado ukienda kwa supermarket ile ile budget yenye ile 1000 ilikuwa inafanya ndio bado ya saa hii inafanya. Hiyo 1000 vile alibadilisha, alisaidia nini Wakenya na alitumia pesa kubadilisha hizo pesa?
Bila shaka basi ni mbunge huyu kutoka bunge la mwananchi katika upande wa Chokaa. Tulikuwa katika mahojiano nikikuuliza jinsi ambavyo wewe chenye na ambacho unaona Ruto yuko sawa, ni wapi amefanya bora zaidi na ni wapi anafaa azidi kufanya, kwa sababu mumesema kwamba mko two term.
Penye mimi naweza sema amefanya bora zaidi. Ukiangalia upande wa afya, though watu wanalalamika wanasema SHA haifanyi, lakini ukiangalia kwa kiwango kikubwa, hata mimi nimekuwa na ndugu yangu jana amekuwa mgonjwa, ametumia SHA na SHA imemsaidia. Ya pili, though bado hajakuwa that firm kwa affordable houses, kuna wale watu ambaye tuseme wamezaliwa hapa hivi Nairobi, hawajui makwao, hawajaenda kwao, wazazi wao walikufa kama bado hawajaenda kwao. Mtu kama huyo bado anaweza ako na uwepo ama ako na nafasi ya kupata nyumba mahali naseme hii ni nyumba yangu, nimefanya nini, nimenunua. So ukiangalia upande kama wa chakula kama unga, wakati rais mstaafu alitoka unga ilikuwa 200 na sasa hii ukiangalia bei ya unga imefanya nini?
Imeshuka.
Imeshuka. Bei ya petroli ukiangalia wakati rais mstaafu alikuwa anatoka ilikuwa juu, sasa hii ukiangalia inashuka. So mimi naona anafanya kazi. Ile kitu ambaye anafaa aangalie ama achunguze kitu inafanya wananchi wanasema ni mbaya. Kitu ya kwanza, pesa irevolve. Pesa amekatalia nazo huko hivyo juu. Kitu ya pili, vitu ambayo aliahidi wananchi atafanya, afanye hizo. Ni hiyo tu.
Na je, umesema vizuri zaidi kwamba SHA inafanya. Je, hii SHA inasaidia watu wenye ambao wamelazwa ama inasaidia wale watu wenye ambao wanaingia hospitalini ama inasaidia watu aina gani?
Nataka niongee kwa kitu ambacho nimeona. Nimesema ndugu yangu alikuwa mgonjwa, hajalazwa na tulienda hospitali, hata mimi mwenyewe sikuwa na pesa, lakini SHA ilimsimamia. Alikata kitambo, sasa ako nayo kama 3 months, ameenda hospitalini na ametibiwa.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, Peter amesema kwamba SHA inafanya kazi. Ndugu yake alikuwa mgonjwa pale na iliweza kumsaidia, lakini kuna baadhi ya wale wenye ambao wanasema kwamba hiyo ni propaganda ya Mheshimiwa Ruto kwamba SHA haifanyi. Vile vile basi katika taifa la Kenya ukumbuke kwamba hii leo basi Babu Owino leo jana alikuwa katika mkutano na Mheshimiwa Kalonzo, huenda basi wakaweza kuwa chama moja na Mheshimiwa Ruto. Kama wewe mndani na Mheshimiwa Kalonzo, kama wewe mndani wa Mheshimiwa Ruto, unasemaje kuhusu Kalonzo na Mheshimiwa Babu Owino?
Ujue Mjaluo alisema kitu kimoja, penye umetoka hapatusiwi, kwa sababu unaweza enda ukifika mahali bado ukumbuke pale pale penye nilisaidiwa, naweza rudi hapo hiyo pia nifanye nini, nisaidiwe. Chenye kuyanya. So Mheshimiwa Babu Owino kuania kiti cha ugavana hatujakataa, lakini so asidhihaki wala watu ambao walimuinua mpaka akafika penye yako. Kura yangu ndiyo ako nayo, lakini pia heshima inasaidia sana. Yeah.
Bila shaka basi Mheshimiwa Peter anasema kwamba Babu Owino iwapo basi atahitaji kugombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi itakuwa bora zaidi iwapo basi atarudi nyuma akaweze kuomba msamaha mahali penye ambapo amekosea, na ni kweli kwamba kosa si kosa, bali kurudia kosa ndilo kosa. Ningependa kuweze kumalizia kutoka hapa Bunge la Mwananchi Chokaa. Je, Babu Owino, jinsi ambavyo umesema kwamba huenda basi alifanya makosa kujiunga na hawa wengine akina Sifuna, kuna jinsi ambavyo nilisikia jana Mheshimiwa Gachagua akisema kwamba Raila amepanga Babu Owino, amepanga Sifuna kwamba wao wajifanye kwamba wanapiganisha watu huko nje, lakini bado wako kimoja. Akina Mbadi au akina Junet wako kwa serikali kuhakikisha kwamba hawa watu wengine wote wanakula. Hiyo ni maneno ambayo naweza sema ni kweli ama ni uongo?
Maneno ya Mheshimiwa, umesema anaitwa nani?
Gachagua.
Gachagua. Gachagua, mimi siwezi sema ati Gachagua kuna vitu ambazo hata ukiangalia ajenda yake, hata yeye mwenyewe anasema anataka kusimama kama rais. Anasema ajenda yake kubwa sana ya kusimama kama rais ni kuimpeach, kutoa Ruto katika hiyo kiti. Sasa kutoa Ruto kwa hiyo kiti, mimi kama Mkenya wa kawaida inanisaidia, nitaletaje chakula kwa meza? Angekuwa anasema hii na hii, ama vile anasema ati Babu Owino na Sifuna Raila amewatenga hivi, ana ukweli gani? Anaweza thibitisha aje kuwa Raila anatumia Babu Owino na Sifuna kugonganisha watu? So mi hiyo nakataa kabisa. Naweza sema Gachagua anaongea kupitia hasira, kwa sababu alitolewa kwa hiyo kiti kama naibu wa rais, so yeye ni hasira inamtawala.
Haya, bila shaka basi mpenzi mtazamaji, kutoka hapa Bunge la Mwananchi Chokaa, Mungu azidi kuwa nanyi.